Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Moja miongoni mwa vitu vinavyomfanya mtu au mwanadamu kuwa happy ni kujumuika na watu katika makundi tofauti tofauti, ama ni kufanya kile kitu ambacho anaona kinamfurahisha katika maisha yake. Kama ulikuwa hujui, basi umesanuka kupitia Moz Public TV au umejua kupitia Moz Public TV. Nimekutana na kundi la VIP. VIP yenye kirefu cha Very Important Person, lenye madada wanaojielewa sana. Pia kundi lina madada, kuna wamama warembo, kuna watoto wa 2000 na sio watoto wa 2000 plain, bali ni watoto wa 2000 Pro Max, na harakati zao ni za moto kinomanoma. Niite mtu na nuksu, subscribe, share kwa rafiki yako ili update zetu zikufikie kwa wakati. Twende sawa.
Mambo poa.
Uko fresh eh?
Yeah.
Umependeza au sio?
Asante na uzuri unachangia.
Uzuri unachangia.
Yeah.
Mambo fresh eh?
Poa.
Angalia kidogo kamera watu wakuone. Watu wanakujua kama nani?
Aziza.
Aziza. Umetisha ile kinoma noma.
Asante.
Watu wanakujua kama nani?
Boss Lady, mama ya Patrick Bologna.
Mama ya Patrick Bologna.
Yeah.
Hivi uko na mume wako au uko single mama?
Nipo na mume wangu.
Unaishi na mume wako?
Yeah.
Umependeza sana.
Asante.
Mume wako anakula choo.
Nagharamiwa.
Unagharamiwa au unagharamikiwa?
Nagharamiwa.
Sawa. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Watu wanakujua kama nani?
Kesia.
Kesia. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawa eh?
Mzima.
Watu wanakujua kama nani?
Babile Ramazani.
Sasa kwa jina fulani hivi umependeza sana.
Asante sana na mimi nashukuru sana VIPOA.
Oye oye. Sogea hapa tukuulize jina watu wasikie jina. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Uguda.
Unaona sura nzuri hapo unajiogopa ogopa.
Najiamini.
Unaitwa nani?
Bifeza.
Bifeza.
Ndio.
Okay, hawa ndio VIP group bwana. Hivi tunataka tujue group lilianza lini?
2022.
2022.
Ya mwezi wa 4.
Ndio lilianzishwa. Mwanzilishi ni nani?
Peshi Nyongolo. Ya.
Ndio alianzisha ile kundi. Aliwaambia malengo ya kuanzisha ile kundi ilikuwa nini?
Malengo ya kuanzisha ile kundi cha kwanza ni kuangalia mayatima.
Okay.
Ya kuwezesha watu ambao hawana wazazi. Huwa tunalisha misiba ikitokea sehemu yoyote kambini. Ya vitu kama hivyo.
Okay. Sawa, dada sogea hapa. Mbona umekaa huko sana umejitenga? Yaani hadi naona nani. Umuhimu wa kundi lenu kwenye jamii ni upi?
Umuhimu wa kundi letu kwenye jamii, tunasaidia walemavu wasiojiweza na mayatima. Na misiba mbalimbali ikitokea tunatoa msaada.
Kundi linakaribisha wanawake wanene tu, wenye nyashi au watu wote?
Hamna, tunakaribisha hata vimbaombao. Wote tunawakaribisha, wanene, wembamba, wafupi, warefu tunawakaribisha.
Yaani muangalie.
Hatuangalii rika.
Vipi na wanaume wanaruhusiwa kujiunga?
Wanaume hawaruhusiwi kujiunga maana ile kundi kila mtu ana mume wake.
Okay. Kwa mkimix wanaume itakuwa shida.
Itakuwa shida sana.
Kwa nini msilete waume zenu? Pia wanaweza wakamtongoza rafiki yako ambaye pone kwenye
Hamna, waume zetu ndo wanatupa support, wameturuhusu tuingie sababu wanatusupport wenyewe. Wanatusaidia kidogo kidogo kwa ile michango ambao sisi wa Afrika tunatakiwa kutoa. Kama vile zile 5,000 5,000, 2,000 za kwenye kikao wanatusaidia.
Wanawasupport.
Yeah.
Wamekubali kabisa bila shida kwamba wake zetu wafanye.
Ndio.
Vizuri sana. Sare mnazonunua mnazonunulia hapa kwa sababu wengine tunaona wanavaa madera, kuna wengine tunaona wanavaa nguo za kawaida. Nyie sare zenu naona kidogo ni VIP kama mlivyo VIP. Sare mnanunulia wapi?
Sisi za kwetu zinatoka Uturuki. Kwanza cha kwanza tuna wadhamini wengi tu, karibia watu 15 wako Marekani. Kwa hiyo jezi hatuwezi kununulia hapa. Ya, zinatoka Uturuki.
Kutoka Uturuki. Mara mwisho kuvaa jezi ya gharama sana ilikuwa lini?
Jezi zetu zote ni za gharama.
Za gharama.
Ya, na zimefika karibia 30 hivi.
Okay.
Ya.
Sawa. Kwa zinakuwa zinagharamika kama bei gani hivi?
Jezi moja kama 50,000 kila jezi kwa kila mtu.
50,000.
Na tuko watu 30 kwa kila mtu, na maana kila mtu kama 50,000.
Kila mtu 50,000, alafu ukipiga kwa jumla hapo unapata kitu kama 500,000 au 1,100,000.
No, 1,500,000.
Du, ese, watu wana hela bwana. Vipi kuhusu swala la kujiunga kwenye kundi? Ile swali nipeleke kwako au nipeleke huko? Kuhusu kujiunga kwenye kundi, yani mtu akitaka kujiunga kwenye kundi inakuwa vipi?
Ya, inabidi kwanza muone president afu atoe kiingilio cha 100,000.
100,000.
Ya.
Mtu hawezi kuja bure kujiunga kwamba yeye hana chochote anajiunga.
Hamna.
Anaweza akakuja tukachukua sasa maoni yake sasa, tukaona kama kipato chake ni kidogo na tukaangalia muonekano wake, tukiona kama kidogo hayupo sawa, tunaweza tukamsaidia, maana tunasaidia mayatima, walemavu wasiojiweza, hata naye kama hana kitu tunaweza tukamsaidia.
Okay. Kwani mlishawahi kusaidia mzazi ambaye alizaa hana chochote, mkasema huyu tunamsaidia, tunamnunulia nguo za mtoto, tunanunua nguo za mzazi, ilisha kutokea?
Sana, ni wengi sana tunawasaidia. Ni wengi sana.
Kwa VIP inahusika nayo mambo. Sawa sawa. Wote mna wame ama kuna wengine ambao hawana wame?
Hamna, wote tuna wanaume zetu.
Wote mmeolewa?
Yeah.
Kwa kwenye kundi hamna, hakuna hajiungi singomaza.
Hamna wasingo mama, hamna, hawapo.
Kweli?
Yeah.
Mabinti wote wanaona wameolewa.
Mabinti warembo wote wakose wanaume. Wote tuna wanaume zetu.
Kwa kila hakuna mtu ambaye yuko single hapa.
No, hamna single.
Kila mtu ana wake. Hatari. Nakupa dakika moja ya kulisifia kundi lenu. Nadhani unalielewa liko vipi, linafanya nini, na kuna makundi mengi sana ambayo yanataka kufanya comparison na nyie, kwamba wanajilinganisha na nyie. Nakupa dakika moja ujitambe, uwanja ni wako.
Kama upande wangu mimi sijaona kundi lingine kama ile letu.
Okay.
Maana kila ifikapo mzazi kujifungua huwa tunaagiza nguo kama alivyosema Uturuki, zinakuja. Yani ndani watu na store za nguo.
Okay.
Yani tukiona zimetoka nguo 3 4 za fashion zimetupwa mtandaoni, tunachukua kama zitakuwa pisi 20 au 30 tunaweka ndani. Kwa yule atakayekuwa amejifungua tunachukua ndani tunavaa.
Okay.
Yani kundi letu hatujaona mpinzani.
Kuna mpinzani.
Yeah.
Vipi kwako? Tunasemaje kuhusiana na, nakupa dakika moja, sifia kundi.
Yeah. Kundi letu la kwanza tunajiamini.
Okay.
Yeah, alafu tunasaidiana sisi kwa sisi. Tunajielewa, hatuna mbambamba. Sisi tuna kiki kama kiki kama zote. Yeah. Ina maana mtu akijileta kutaka kushindana sisi tunapambana naye na tunamshinda.
Okay.
Yeah, vitu kama hivyo.
Bado kuna wanamemba wengine na maboss kutoka USA, Sweden na Canada, na wengine na wenyewe ni lazima tuwasikie kupitia kamera na skrini za Moz Public TV. Kwenye skrini yako unamuona mke wa Rama, yeye anatokea Sweden. Dada mmoja mrefu, dada mmoja mwenye sura nyembamba na kapendeza sana. Binafsi nimekubali, nampa shout out yake. Kuna huyu anaitwa Ilaya Shabani, anatokea US Carolina, dada fulani hivi ambaye anaonekana hana makuu, dada ambaye hana mambo mengi, lakini ukimuona unajua kabisa VIP imefika kwenye mtaa wangu. Kuna dada anaitwa Alima, yeye anatokea US Carolina, ambaye anawakilisha ile kinomanoma kutokea pale Carolina. Kuna mwingine anajulikana kama mke wa Famisha all the way from Canada, amependeza ile kinomanoma, tuseme amependeza kupitiliza, watu wanasema kadamshi. Alright, kutokea Chicago, Illinois, si mwingine bali tunamkuta dada mrembo Peace Kali ambaye anajulikana kama Furaha Mrisi D7. Yeye amependeza ile kinomanoma. Ukiangalia nguo aliyovaa, rangi ya begi yake vinataka kuendana endana hivi, lakini binafsi yangu naona ametisha ile kinomanoma. Hasa kitu ambacho kimenifanya niweze kuongea yote haya ni hereni alizovalia kwenye sikio lake. Nakupa big up sana dada yangu, umependeza ile kinomanoma. Kuna mwingine anaitwa Jacqueline Time 5 kutoka Missouri, USA. Nikisema Time 5 namaanisha Fuasenk. Kwenye mkono ameshikilia kibegi chekundu, chini kuna kiatu chekundu, lakini kwenye nguo zake sasa ndo kumeniacha mdomo wazi. Kuna kamba fulani hivi ambazo ni nyekundu, ukiangalia amemetisha. Kuna huyu anaitwa Suzana, na yeye anaonekana hana mambo mengi sana, lakini sura inavutia sana. Lakini kama ameolewa, shout out kwa mume wake, amejua kuchagua kifaa. Yes, aha, okay. Kuna huyu mwingine anaitwa Feza all the way from US Akron, na yeye ametisha ile kinomanoma. Ukimuona na yeye pia amemetisha. Kilichopo mkononi, rangi iliyopo mkononi ndio iliyopo mguhuni, lakini pia kwenye nguo aliyovaa bado kuna vitu vinavutia vutia kama vitu ambavyo vipo kwenye begi. Picha nyingine ni ya Flower Bin Kiza kutokea Bowling Green.
Hii itakuwa ni Kentucky moja kwa moja. Yeye ametisha ile kinomanoma, amependeza. Kitu alichovaa sikioni kimefanania na cover la simu yake aliyoshikilia mkononi, lakini pia kiatu ni cheusi, gauni ni leusi. Ametisha ile kinomanoma, yani amedamshi kupitiliza. Anayefuata si mwingine ni Kode ya De Santos, anatokea pale Arizona. Ukimuona kabisa utajua kabisa hii hapa ni pisi ya 2000, na sio tu 2000 kwamba pleni ni 2000 Pro Max, ana kila kitu. Yani ni sawasawa na umenunua nyumba alafu ina kila kitu ndani. Ndo huyu dada ni mrembo na amependeza kupitiliza. Next ni Mkenguza kutoka Louisville. Yeye amependeza, amepoa. Mimi ninavyomuona huyu dada ni sawasawa na ni kama mtu ambaye ni mpambanaji sana, lakini kwa mbali naona sura nzuri yenye upole yenye kumpendeza mume wake. Shout out kwako dada. Next ni huyu anaitwa Mama Jije kutoka New Jersey from USA. Lakini hapa kuna kitu nimekiona kwenye hii picha. Dada amejua kuvaa, amejua kutisha ile kinomanoma, yani ni amejua kupendeza. Okay, mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani umeweza kulielewa kundi la VIP, yani very important person. Umeweza kuwaelewa walivyo. Mimi niseme nini? Sina la ziada tena kwa muda huu hapa. Tukutane baadaye panapo majaliwa. Wanaitwaga mtu na nusu. Nyuma ya kamera ni director Boaz, lakini kushoto kwake ama kulia kwake yupo Adani ambaye ametisha ile kinoma noma. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.